Mwanamke mmoja amepatikana amefariki katika chumba cha kulala cha Umoja jijini Nakuru, na kwa mujibu waliomtambua na waliodai kumjua mwanamke huyo kwa jina lake la matani la Zuchu na ambaye hutoa huduma za mapenzi, alionekana mara ya mwisho jana jioni akiburudika na mwanaume kwenye klabu moja jijini Nakuru. Mike Chalo anaarifu zaidi.
Kilikuwa ni kihoja na kiroja. Wahudumu wao wa kutoa huduma za nipe nikupe wakifurika kwenye chumba cha malazi cha Umoja katikati ya jiji la Nakuru. Kwa uchungu na huzuni, walighadhabishwa na kifo cha mwenzao aliyemtambua kwa jina Zuchu baada ya mwili wake kupatikana kwenye chumba hiki nambari 6 leo mchana.
Mlango imesukumwa ikafunguka, tuka confirm kumbe kuna mtu amekufa. Kurudi kuangalia ni msichana mwenye anajulikana wa hapa town, sex worker hapa town.
Kwa mujibu wao, Zuchu alionekana mara ya mwisho jana usiku kwenye klabu moja jijini humo akiburudika na jamaa mmoja.
Huyu madam tulikuwa naye jana hapa klabu inaitwa Garage. Kuna jamaa alikuja na akatubaia mzinga, akabai mzinga ya kwanza na akabai ya pili na akabai ya tatu. Haya, huu dem akabaiwa cup aina ya Guinness. Sisi tukaridhika, yeye akahama, sisi tukaondoka, tukamwacha. Jamaa mwenye alimbaia cup ya mwisho ndio walikuja naye hapa.
Aidha, wanaotaka usimamizi wa vyumba hivyo kutoa taarifa kuhusu kifo chake, kwani kwa kawaida huwa hawapeani vyumba kwa wanawake, ila chumba hicho kilichokuwa na mwili wa Zuchu kulikuwa na risiti kwa jina Masi.
Hapa hatupewagi room, hapa hatupewagi room ya kulala. Room inapewa kwa wanaume peke yake.
So kitu yenye iko ni wenye hiyo hoteli Umoja watuambie hiyo room nani alibook kitu ya kwanza. Ka wewe mwanamume mwenye alibook hii room watuambie details zake ni nani, ID number.
Mwili ulipelekwa katika chumba cha wafu cha kaunti ya Nakuru huku stakabadhi zake zikichukuliwa na maafisa wa DCI ili kufanikisha uchunguzi. Mike Chalo, TV47.